Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Simba Sports Club walilalamika kabla ya mashabiki wao kusafirishwa na serikali kuelekea nchini Misri kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo wa awali Simba Sports Club walipoteza kwa bao 1-0. Cha kufanya walalamike Simba Sports Club ni mashabiki wa Young Africans ambao ndio waliokuwa wa kwanza kulipiwa na serikali, mashabiki 48 kuelekea Afrika Kusini kwenye mchezo wa marudiano Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa mashabiki wa Simba walitoka na kusema kwamba wanabaguliwa na serikali, kitu ambacho kimepeleka na kuibua hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Haji Manara anamjibu afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, anasema football it's all about respect. Ni fair game kwa kila kitu, ni mfumo mzima wa maisha ya mwanamichezo ndani na nje ya uwanja. Haijalishi umeumizwa kiasi gani au umepata donge la ukubwa gani rohoni, kuwaita wenzio machawa wa viongozi wasio ustaarabu na ipendezi na umewavunjia heshima zao, ukizingatia wana familia zao na wamejipata kuliko wewe unayeishi bandara uani. Nimeona video ya waliosafiri na wengi na wafahamu ni waajiriwa na wengine ni wajasiriamali wanaoweza kukulisha hadi wewe. Unago kwa Israel kuna hadi bankers walioruhusiwa na ofisi zao, huko wataonekana vipi na familia zao zitawachukuliaje? Hivi wewe unapokuwa unazurura barabarani kuhamasisha hadi kuzungusha uno na kuwasifu kinajaribu tena na Uncle Mudi, unakuwa chawa wao au unatimiza wajibu wako kwa klabu yako? Serikali hizi zetu kupitia balozi zetu nje mara kadhaa imekuwa inasaidia kwa hali na mali. Mashabiki wetu wanaosafiri nje waliuliza washabiki wa timu yako tuliosafiri nao kwenda Kitwe Zambia 2018, nchi ilibeba jukumu gani? Ulikuwa ushakuja town kutoka na Kapanya au leo ndio unawaita wenzio machawa? Serikali ilichokifanya ni kurahisisha mambo kwa uzito ili kuona yenyewe na kuzingatia ukaribu wa kutoka Dar es Salaam kuelekea Pretoria, na good luck, hakuna hata maombi ya visa. Safari ya Misri ni ndefu plus visa. Ulitakaje kwa mfano? By the way, imezingatia maneno yenu pia kwa makolo hawapendi vitu vya bure. Nimeongea na Kimbinyiko, njooni Mbezi na mtasafirishwa kupitia Bugatti. Safari ya kwenda Cairo itaanzia pale kesho asubuhi, mtakuwa mshafika Nairobi, kisha usiku wa Alhamisi mtakuwa Kampala mdogo mdogo, mtatembea hadi South Sudan na kufika alfajiri ya Ijumaa. Mtakunywa chai na magimbi pale. Hapo mtatokea Katun usiku, siku ya Jumamosi mchana mtakuwa Cairo. Mtaenda kulala Masjidi Hidui na baadaye mtaenda uwanja kukandwa tano zenu. Vipi, umerizika? Pumbavu. Heshimu klabu yetu, heshimu viongozi na mashabiki wetu. Tutakuheshimu ukirudi kuwaita majina kuwadhalilisha. Nitaachia meseji yako ya kuomba kujenga Africans kufanya kazi. Shame on you. Ni Haji Manara akimtishia mwishoni kabisa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally ya kwamba iwepo akiendelea kufanya hivyo basi atavujisha meseji zake za kuomba kujiunga na Young Africans kwenda kufanya kazi. Je, nini maoni yako? Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Simba Sports Club walilalamika kabla ya mashabiki wao kusafirishwa na serikali kuelekea nchini Misri kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo wa awali Simba Sports Club walipoteza kwa bao 1-0. Cha kufanya walalamike Simba Sports Club ni mashabiki wa Young Africans ambao ndio waliokuwa wa kwanza kulipiwa na serikali, mashabiki 48 kuelekea Afrika Kusini kwenye mchezo wa marudiano Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa mashabiki wa Simba walitoka na kusema kwamba wanabaguliwa na serikali, kitu ambacho kimepeleka na kuibua hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Haji Manara anamjibu afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, anasema football it's all about respect. Ni fair game kwa kila kitu, ni mfumo mzima wa maisha ya mwanamichezo ndani na nje ya uwanja. Haijalishi umeumizwa kiasi gani au umepata donge la ukubwa gani rohoni, kuwaita wenzio machawa wa viongozi wasio ustaarabu na ipendezi na umewavunjia heshima zao, ukizingatia wana familia zao na wamejipata kuliko wewe unayeishi bandara uani. Nimeona video ya waliosafiri na wengi na wafahamu ni waajiriwa na wengine ni wajasiriamali wanaoweza kukulisha hadi wewe. Unago kwa Israel kuna hadi bankers walioruhusiwa na ofisi zao, huko wataonekana vipi na familia zao zitawachukuliaje? Hivi wewe unapokuwa unazurura barabarani kuhamasisha hadi kuzungusha uno na kuwasifu kinajaribu tena na Uncle Mudi, unakuwa chawa wao au unatimiza wajibu wako kwa klabu yako? Serikali hizi zetu kupitia balozi zetu nje mara kadhaa imekuwa inasaidia kwa hali na mali. Mashabiki wetu wanaosafiri nje waliuliza Washabiki wa timu yako tuliosafiri nao kwenda Kitwe, Zambia 2018, nchi ilibeba jukumu gani? Ulikuwa ushakuja town kutoka na Kapanya au leo ndio unawaita wenzio machawa? Serikali ilichokifanya ni kurahisisha mambo kwa uzito ili kuona yenyewe na kuzingatia ukaribu wa kutoka Dar es Salaam kuelekea Pretoria, na good luck, hakuna hata maombi ya visa. Safari ya Misri ni ndefu plus visa. Ulitakaje kwa mfano? By the way, imezingatia maneno yenu pia kwa makolo hawapendi vitu vya bure. NB. Okay, nimeongea na Kimbinyiko, njooni Mbezi stendi na saa 3 usiku leo watasafiri safari ya kwenda. Okay, nimeongea na Kimbinyiko, njooni Mbezi na mtasafirishwa kupitia Bugatti. Safari ya kwenda Cairo itaanzia pale kesho asubuhi, mtakuwa mshafika Nairobi, kisha usiku wa Alhamisi mtakuwa Kampala mdogo mdogo, mtatembea hadi South Sudan na kufika alfajiri ya Ijumaa. Mtakunywa chai na magimbi pale. Hapo mtatokea Khartoum usiku, siku ya Jumamosi mchana mtakuwa Cairo. Mtaenda kulala Masjidi Hidui na baadaye mtaenda uwanja kukandwa tano zenu. Vipi, umeridhika? Pumbavu. Heshimu klabu yetu, heshimu viongozi na mashabiki wetu. Tutakuheshimu ukirudi kuwaita majina kuwadhalilisha. Nitaachia meseji yako ya kuomba kujenga Africans kufanya kazi. Shame on you.